Ya Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa neema na kibali. Tunaendelea kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi na mwinjilisti Peter Damas, ambaye jana alielezea kwa habari ya neno la Mungu lenye kuleta matokeo katika maisha ya muamini. Kwa bahati mbaya au nzuri, somo alikwisha, lakini leo pia linaendelea. Kwa hiyo endelea kusikiliza, Mungu analo jambo la muhimu la kuzungumza na wewe. Karibu mtumishi wa Mungu, uweze kuendelea. Naamini Bwana atakuwa upande wako, na karibu sana. Amina.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ninashukuru sana kwa muda huu tena ambao tunao, ambao Bwana ametupa tena kibali jioni ya leo kuweza kujifunza maneno ya Mungu. Maana Mungu siku zote huwa anatupenda, anatujali sisi wanadamu, lakini sisi sometime huwa tunaona kama vile Mungu duniani hayupo. Lakini wacha nikwambie, Mungu yupo na Mungu anaweza, Mungu anatenda na Mungu anafanya. Hivyo ulivyo ni kwa sababu tu ya Mungu amekusaidia, amekuwezesha. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali tena. Tamani tuendelee kujifunza somo letu ambalo tulikuwa tunatamani kulimalizia, kutokana na muda hatukuweza kumalizia, lakini leo nitatamani kuzungumza na wewe hili neno ambalo ni mwendelezo wake tunaendelea nalo la kujifunza. Maana neno ambalo au somo ambalo tunajifunza ni neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo kwa mtu akiliamini. Hilo ndo somo ambalo tunajifunza na ambalo tunaendelea nalo, na tulikuwa tumekwisha kufika kwenye kipengele ambacho kinasema kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, maana yake lina miguu, lina mikono, lina macho, lina mikono, lina miguu, lina macho, lina masikio. Maana yake tunaweza tukasema ya kwamba ni kama mwili ulivyo wa mwanadamu, ndivyo tunavyoweza kusema kwamba neno la Mungu hivyo ndivyo lilivyo. Maanake kama neno la Mungu lina macho, au neno la Mungu ni kichwa, au neno la Mungu ni roho au ni nafsi iliyo hai, manake ina uwezo wa kukupa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea mbele, wacha tumwombe Mungu alafu tutakuwa tukiendelea. Mungu mtakatifu unayetupenda mno kwa wema wako na fadhili zako, ninakushukuru sana kwa sababu ya watazamaji wanaonitazama muda huu ambao wanatamani kuyasikia maneno ya uzima yenye nguvu na kuleta matokeo na kubadilisha maisha yao. Maana wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mema na hulituma neno lako kwa kusudi ili upate kutusaidia na kututetea na kutupigania. Ni muda huu Mungu mwenye enzi tunapotamani kujifunza neno lako ili litupe matokeo ya kutusaidia kuendelea katika maisha haya ambayo tunayo, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu unayenitazama muda huu, wacha nikwambie kwamba somo hili ambalo tunajifunza katika kipindi hichi linahitajika sana kujifunza neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo. Manake wanadamu wanatamani kupata matokeo katika maisha yao, wanatamani kupata vitu ambavyo vina uwezo wa kuwasaidia, lakini nikwambie kwamba hawajaweza kupata kwa sababu vimewapelekea mahali ambapo hapakustahili kwenda. Lakini neno la Mungu ambalo linahitajika nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari, nyakati za michanganyo, nyakati ambazo watu wengine wanahubiri neno lakini sio la kweli. Maana Biblia inaniambia mkifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na bado Biblia inasema mkikaa kwenye neno langu mtaifahamu kweli. Maana kumbe tunatamani na tunahitajika kabisa, na Mungu anatamani ya kwamba tukae kwenye neno lake ili tuweze kuifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ni neno la Mungu, maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17 ya kwamba neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni kweli. Maana Yesu mwenyewe akasema uwatakase kwa neno lako na neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu la kweli ambalo lina uwezo, neno la Mungu la kweli lina uwezo wa kukupa wewe matokeo utakapofundishwa kwa ufasaha, utakapolisikia mahali popote kwa ufasaha, lina uwezo wa kukubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uliposikia habari za Wahubiri ambao walikuwa wanahubiri kwenye mikutano mbalimbali, kwa vile ulivyosikia, na ukafanya maamuzi, ukakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ulisikia na lile neno lilileta matokeo katika maisha yako, likakubadilisha. Ndio maana leo unaonekana hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama. Na kipengele ambacho tulikuwa tumefika ni kipengele ambacho kinasema neno la Mungu lina macho. Neno la Mungu lina macho. Kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, maana yake lina macho. Nini maana yake? Linaona mahali ambapo wewe upaoni. Linaona mahali ambapo wewe upaoni. Linaona mahali ambapo wewe upaoni. Twende pamoja na mimi tukasome kitabu kile cha Zaburi. Zaburi 105 na mstari wa 19. Zaburi 105 na mstari wa 19. Biblia yangu inaniambia mstari wa 19 mpaka 20. Biblia yangu inaniambia kwamba hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu wakamfungua, mkuu wa watu wakamwachia. Akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Nimesoma mpaka mstari ule wa 21. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu, watu wa Mungu mnayenisikiliza, Watanzania wenzangu ambao mnanisikiliza. Biblia inaniambia ya kwamba ulipofikia wakati wa neno ulipowadia, wakati wa neno ulipowadia, ahadi ya Mungu ilimjaribu. Na huyu mtumishi wa Mungu aliyeandika kitabu cha Zaburi alikuwa anazungumza vitu gani? Alikuwa anaelezea kitu gani kuhusiana na hii habari? Alikuwa anamwelezea mtu mmoja ambaye tunamfahamu kabisa katika kitabu kile cha Mwanzo, alikuwa anaitwa Yusufu. Alikuwa anamwelezea huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Biblia inasema ya kwamba wakati wa neno ulipowadia, Biblia inasema Mungu alimjaribu. Alimjaribu kivipi? Mungu alimwambia habari za maisha yake. Nimesema hivi, kama neno la Mungu lina macho, maana yake linaona. Lilikuwa linaona mahali Yusufu ambapo alikuwa anaenda. Ndiyo maana Mungu alisema naye na akaongea naye, akampa neno ya kwamba jinsi Yusufu atakavyokuwa, kwa sababu neno la Mungu lina macho. Yeye alivyoambiwa na Mungu lilikuwa linamwelekeza na kumpa mwelekeo ya kwamba kuna mahali Yusufu unakwenda, na neno la Mungu kwa sababu ni nafsi iliyo hai, ndio maana lilimpa matokeo ya vile ambavyo Mungu alivyosema naye. Alivyoenda akakaa, lilimjaribu. Alivyoenda akakaa, akavumilia mateso, akavumilia dhiki, akavumilia, akasema siwezi mimi kuweza kuharibu maisha yangu kwa sababu ya anasa za dunia, kwa sababu ya mke huyu wa Potifa ambaye ana uwezo wa kuharibu na kugharimu maisha yangu, nikamkosa Mungu, nikakosa hii ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameiweka katika maisha yangu. Nataka nikwambie, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uweza, lina nguvu, lina uweza. Alipolikamata na kulishikilia, alilishikilia kwa sababu alijua ya kwamba kufanya uzinifu ni dhambi, manake unatengana na Mungu kabisa. Na kwa kuwa alikuwa na ahadi ya Mungu ndani yake, maana neno la Mungu, Biblia inaniambia kwamba ameikuza ahadi yake kuliko jina lake, ameikuza ahadi yake, amelikuza neno lake kuliko jina lake. Manake ametupa neno, maana anajua ya kwamba neno tukiliamini, tukilikubali, lina uwezo wa kutupa matokeo. Kwa sababu nimesema neno la Mungu lilivyo kama macho ambayo lina uwezo wa kutazama, kama macho yako una uwezo wa kuona mbele, una uwezo wa kukuelekeza mahali pa kwenda, huwezi kujikwaa, kwa sababu neno la Mungu ni taa ambayo ina uwezo wa kukuongoza na kukupeleka mahali ambapo Mungu amekusudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama neno la Mungu ni macho ambayo tunaweza kutazama, tunaweza kuangalia, tunaweza kuona, tunaweza kuangalia na kulifata likatupeleka mahali ambapo panastahili kupelekwa, tukaweza kuenenda mahali ambapo panastahili kuenenda, tusijikwae kwa sababu ni taa ya miguu yetu. Maana neno la Mungu li hai, maana ni roho iliyo hai, maana ina uwezo wa kwenda, ina uwezo wa kutembea, ina uwezo wa kuona. Inaona nini? Inaona maisha yako. Inaona nini? Inaona Mazingira ulionayo, inaona nini? Inaona mahali ulipokwama, lina uwezo wa kukusaidia. Yamkini ni ugonjwa ambao ndio unasababisha umekwama mahali. Neno la Mungu lina uwezo wa kukutoa hapo na kukusaidia na kukufanya kuwa mzima. Maana Biblia inaniambia kwamba kwa kupigwa Yesu Kristo, ukiliamini hilo neno kama linavyosema, Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie, na hakika utapata matokeo pale ambapo utakubali kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia msikilizaji ambaye unanitazama, ya kwamba neno la Mungu ni macho ambayo linaona maisha yako, linaona hatima ya maisha yako, linaona kwa sababu aliweza kupewa Yusufu kama tulivyosoma, akapewa neno la Mungu. Alivyopewa na Mungu ile ahadi, akaambiwa utakuja kuwa mtu ambaye ni wa tofauti, wazee wako watakuinamia, ndugu zako watakuja kupiga magoti. Alipewa ile ahadi, alipewa na Mungu ile ahadi, lakini Biblia inaniambia kwamba alijaribiwa kutokana na ile ahadi. Mungu aliruhusu ajaribiwe hivyo ili aone huyu mtu kweli hii ahadi niliyompa ana uwezo wa kuahirisha hii safari, japo safari ilikuwa ni ya mateso. Lakini nataka nikwambie, ukiliamini neno la Mungu, haijalishi mahali unapopita, lenye lina uwezo wa kukutoa, lina uwezo wa kukusaidia. Maana Biblia inaniambia kulikuwepo na watu watatu ambao walikuwa wamekwisha kuelezwa habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Walikuwa wamejifunza neno la Mungu, walikuwa wamejifunza kweli ya Mungu, walikuwa wamejifunza huu kweli ambao ninakwambia mchana wa leo, ninayekwambia muda huu ambaye ninaongea na wewe, walikuwa wamejifunza. Ikafika hatua mfalme akasema, kama msipoisujudia hii sanamu, nataka niwaambie nitawateketeza, kwa vile walivyokuwa wamekwisha kufundishwa ya kwamba hatuwezi kuabudu sanamu, Mungu wetu alikwisha kukataa. Jinsi gani neno la Mungu lilivyo na nguvu, ukilishika lina uwezo wa kukupa matokeo. Wale watu walipoliamini wakatupwa kwenye tanuri la moto. Kitu kilichotokea, akatokea mtu wa nne. Kwa vile walivyoamini neno la Mungu liliweza kuwasaidia na kuwatoa hapo. Kama wangekuwa na mashaka ndani yao, kama wangekuwa na wasiwasi ndani yao, kama wangekuwa hawana imani ya kumwamini Mungu, walimwamini Mungu kutokana na lile neno ambalo waliweza kufundishwa wakiwa katika hali ya utoto, waliweza kufundishwa Torati, waliweza kufundishwa kama neno la Mungu linavyosema kwamba mkijifunza Torati na Torati isitoke kinywani mwenu, ndipo mtakapofanikiwa. Ndipo walivyojifunza, hakika waliweza kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Walitupwa kwenye tanuri la moto, si kwa sababu walikuwa na akili sana, si kwa sababu walikuwa na uwezo sana, hapana. Kitu ambacho kiliwasaidia, walikuwa na neno la Mungu, walikuwa na nguvu ya Mungu, walikuwa na uwezo wa Mungu ndani yao, ambao ni neno la Mungu, ambalo ni neno la Mungu. Biblia inaniambia kwamba Roho wa Mungu atawajilia, ikisha nguvu ya Mungu itawajilia juu yenu, akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, akisha kuajilia. Maana yake nini? Maana yake neno hili lilipokuwa linasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ukilisoma neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu unapata nguvu ya Mungu ndani yako. Alafu Roho Mtakatifu kazi yake kubwa anayoifanya ni kuoperate kile wewe unachokiamini na kutia imani ndani yako. Unamwamini Mungu 100%. Kinachotokea, anatoa matokeo ya kile ambacho unakiamini. Maana Biblia inaniambia kwamba Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi yake nje ya neno, hawezi kufanya kazi yake kinyume na neno. Biblia inaniambia, Yesu akasema, huyu msaidizi atakapokuja atawafundisha yale ambayo mimi mwenyewe nimeamuru. Hatotoa nje ya yale ambayo sijayasema, atayatoa yale yaliyomo ndani yangu. Maanake ukijifunza neno la Mungu kwa ufasaha tena la kweli, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna maneno lakini kuna neno maneno yanagoshiwa, kuna maneno yanaelezewa ambayo unajua kabisa ukiwa hulifahamu neno la Mungu hayo mambo yanaweza yakakuchanganya akili yako, ila ukiwa unajifunza, ukiwa umekaa, ukiwa unatafakari, ukiwa unalitafuta neno la Mungu kila itwapo leo, nataka nikwambie kwamba hata kama kungetokea mawimbi ya namna gani, hata kama kungetokea kitu gani, hata kama kungetokea mambo gani, nataka nikwambie utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Maana yake ni nini? Utapata matokeo ambayo hujawahi kukutana nayo. Kinachohitajika tu, kuna vitu ambavyo unahitajika Kuvifanya kwako ili uweze kupata matokeo ya neno la Mungu. Kama neno la Mungu lina macho, manake linaona, linaona mahali unakokwenda, linaona hali ulionayo, linaona maisha ulionayo, linaona mazingira ulionayo, linaona hali yako. Haijalishi leo uko hivyo ulivyo, ni maskini, unaona hauna njia. Wacha nikwambie, Biblia inaniambia hivi: mtakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii, ndipo mtakapoijiliwa na baraka hizi. Haijalishi leo uko hivyo unavyojiona ni maskini, lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba ukiliamini neno la Mungu lina vitu vyako, utafanikiwa, utafanikiwa. Nakwambia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama neno la Mungu lina macho, maana yake lina hatima ya maisha yako, lina mahali ambapo lina uwezo wa kupeleka, lina mahali ambapo linapaona. Kinachohitajika ni kuliamini na kukaa katikati ya neno na kujifunza neno la Mungu. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tena kwenye kipengele cha pili ambacho tunavyozungumza neno la Mungu ni nafsi iliyo hai. Kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, maana yake lina mikono, na kama lina mikono, maana yake lina uwezo wa kufanya vitu, wa kufanya vitu, wa kufanya vitu kivipi? Twende kwenye kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, twende pamoja kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 3. Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na mstari wa 3, Biblia inaniambia, Biblia yangu inasema ya kwamba, Biblia inasema 3:11, Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vya dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Nilikuwa nataka tu mstari huo wa 3, 11 wa Waebrania sura ya 11 na mstari wa 3, Biblia inasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tunafahamu kabisa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Uliumbwa kwa neno la Mungu, maana yake ulitengenezwa. Maana yake Mungu alitamka neno, na alipotamka neno vitu vikatokea. Alipotamka neno vitu vilionekana, vitu vilijidhihirisha, vitu vilitokea. Jinsi gani neno la Mungu lilivyo na uwezo. Maana yake tunajua kabisa milima, mabonde, bahari, Mungu alitamka, likawepo anga, likawepo jua, likawepo jua. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo vilifanyika na ikafika hatua akamuumba mwanadamu, maana yake akamfinyanga. Kama neno la Mungu ni mikono, maana yake lina uwezo wa kukupa matokeo, lina uwezo wa kutengeneza, lina uwezo wa kufanya, lina uwezo wa kutenda. Ni mikono ambayo ukilifanyia kazi lina uwezo wa kukupa matokeo, lina uwezo wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina uwezo wa kutenda, lina uwezo wa kufanya. Haleluya. Kama neno la Mungu ni mkono, maana yake lina uwezo wa kubadilisha mazingira ya hali yako ikawa vile ambavyo ulikuwa unataka. Lina uwezo huo, lina uwezo wa kufinyanga, lina uwezo wa kutengeneza mioyo iliyoharibiwa, lina uwezo wa kuifinyanga finyanga ikakaa sawa, lina uwezo wa kupiga moyo wa jiwe ambao hauamini neno, ukajikuta unaanza kulipenda kulisoma neno la Mungu. Hilo neno la Mungu lina uwezo wa kufanya hivyo, maana Biblia inaniambia neno la Mungu ni nyundo, ni nyundo ambayo ina uwezo wa kuponda moyo ambao ni mgumu kama jiwe, ina uwezo wa kuponda. Bwana Yesu asifiwe. Ninakimbia kwa muda wangu, ninakimbia kwa muda wangu ambao ninao, ninakimbia kidogo ili tuendelee kujifunza mambo mengi ambayo yanafuatia. Kama neno la Mungu lina miguu, kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, manake lina miguu. Kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, manake lina miguu, lina uwezo wa Kutembea, lina uwezo wa kukufikisha mahali ambapo unataka, lina uwezo wa kukuchukua, lina uwezo wa kufanya makusudi ya Mungu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 55 na mstari wa 11. Isaya sura ya 55 na mstari wa 11, Biblia inaniambia, Biblia inazungumza 55 na mstari wa 11. Biblia yangu inazungumza, inasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, mambo yale niliyolituma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize msikilizaji wangu hapa ninapoongea na wewe muda huu. Nataka nikwambie kuhusiana na hili neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu, neno hili anasema neno langu ndivyo itakavyokuwa neno langu. Kwa itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kulikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa yuko katika taifa la Israeli, alikuwa anaitwa Yairo. Huyu mtu alikuwa na mtoto wake, alikuwa na shida. Huyu mtu alikuwa na mtoto wake, alikuwa na matatizo. Ikafikia hatua yule mtoto akafa. Ikafikia hatua yule mtoto akawa na matatizo na shida, akafa. Alipokufa akamfuata Yesu, akamwambia, Baba, ninahitaji unisaidie, maana ndani yangu kuna mtu nina mtoto anaumwa, na huyo mtoto anahitaji uende ukamwombee. Naweza ninafanyaje sasa kuhusiana na hii habari? Akamfuata Yesu akamwambia, na wana wa Israeli kipindi hicho mtu huyo anaonekana alikuwa mwema kwao. Wakasema, Yesu, inafaa huyu mtu atendewe. Yesu alipotaka kwenda, yule mtu akamwambia, sikiliza ndugu yangu, ya kwamba mimi najua ukisema neno moja tu, huyu mwanangu atainuka. Manake ukilituma, kwa kuwa lina miguu, lina uwezo wa kwenda kufanya, lina uwezo wa kwenda kutengeneza, lina uwezo wa kurudisha uzima juu ya huyu mtoto, akawa mzima na akawa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba ndivyo alivyofanya huyo mtu, akaamini moyoni mwake, akamwambia Yesu ya kwamba ukisema neno, ninajua na mimi niko chini ya watu ambao huwa ninawaagiza, na najua na wewe yamkini una watu ambao unawaagiza. Kwa kweli aliingia kiroho, alijua ya kwamba huyu mtu ni Mungu aliye hai, manake yuko anao watu walioko chini yake, malaika wapo chini yake, akiwatuma kwa kazi huwa wanafanya. Manake malaika sio wabishi kama wanadamu ambao unaweza kueleza habari njema lakini wakakugomea. Lakini malaika walichoumbiwa, Biblia inaniambia kwamba hutii neno la Mungu na kusikia sauti, wamekaa kusikiliza hivyo, kusikiliza neno la Mungu ambalo Bwana alifanyia kazi muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamwambia, imani yako ni kubwa mno, nenda hivyo hivyo kwa vile unavyoamini na mtu wako atakuwa mzima. Ndipo Yairo alivyoenda akakutana kweli na matokeo ya yule mtu akawa mzima. Nataka nikwambie neno la Mungu jinsi gani linavyoweza kuleta matokeo katika maisha yako ni pale utakapoliamini na kulikubali, kwa sababu ni miguu ambao una uwezo wa kuliagiza likakupa matokeo, una uwezo wa kuliambia likakupa matokeo, una uwezo wa kulitamka likakupa matokeo. Kama Biblia inatuambia kwamba ombeni lolote kwa jina langu nami nitatenda. Hilo ni neno la Mungu. Maanake tukiomba kwa jina la Yesu linatufanyia, tukiomba kwa jina la mtu mwingine, kama wale wana wa Sikeo waliomba wakasema kwa Mungu wa Paulo ambaye tunamjua, kwa Mungu wa au Yesu ambaye anatajwa na Paulo, lakini alikuweza kuwapa matokeo kwa sababu walikuwa wanaomba nje ya neno, lakini neno la Mungu linavyosema kwamba mkiomba lolote kwa jina langu nami nitawafanyia, nami nitawatendea, nami nitawafanyia. Ni jinsi gani neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo? Ni pale utakapolikubali, utakapojifunza, utakapokaa chini ya neno, utakapokaa chini ya kujifunza na kutamani kufundishwa na kutamani kulisikia mara kwa mara. Nataka nikwambie litajenga msingi ndani yako. Utakuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba yake, amejenga nyumba yake. Yesu akawaambia Wayahudi ya kwamba mtu akiyashika maneno yangu akayaamini maneno yangu atafananishwa na mtu aliyejenga katikati ya mwamba, na gharika likaja likapiga, lakini ile nyumba isianguke, isianguke. Utafananishwa na mtu mwenye Kumbe mtu ambaye anatamani kujifunza maneno ya Mungu anafananishwa na mtu mwenye ufahamu, mwenye akili. Kumbe neno la Mungu lina sauti ya maarifa ndani yake ambayo linakuongezea kujua na kufahamu. Utakuwa mtu wa tofauti na utapata matokeo na utakuwa mtu wa tofauti katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Hutoishi kama ulimwengu ulivyo. Maanake ulimwengu unaweza ukapiga kelele kama sasa unavyoweza kupiga kelele kwa ajili ya corona, unaweza kupiga kelele kwa namna yoyote. Ulimwengu una uwezo wa kupiga kelele, ulimwengu una uwezo wa kupiga kelele kwa sauti za namna yoyote. Lakini wacha nikwambie, Biblia inasema hivi, japopita katika mauti, japopita katika gharika, lakini hatutogharikishwa, japopita katika moto, lakini hatutoteketea. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Manake ukilikubali ukaliamini neno la Mungu, hakika litakupa matokeo. Usisikilize maneno ya dunia hii. Dunia hii inapita na mambo yake, ina mambo yake, lakini neno la Mungu litadumu milele na milele. Hakika litafanikiwa na kuyafanya mapenzi kama utakavyolituma, kama utakavyoliamini, kama utakavyomwamini Mungu anavyosema na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani ili uweze kufanikiwa, uweze kufanikiwa. Jinsi gani ili uweze kufanikiwa, kufanikiwa katika neno, kufanikiwa katika neno. Jinsi gani uweze kufanikiwa katika neno? Unatakiwa ufanye nini ili uweze kufanikiwa katika neno? Vile ambavyo tumeweza kuongea mimi na wewe, ni kweli umenisikiliza kwa makini na umenielewa kabisa. Ili mtu afanikiwe na kupata matokeo ya neno la Mungu, lazima kuna mambo anatakiwa ayafanye. Lazima kuna mambo anatakiwa ayafanye kabisa. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ufanye nini kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maanake kwako hata mambo haya nikiwa naongea na wewe unaweza usinielewe kabisa. Unaweza ukaona ni kitu ambacho ninazungumza tu, unaweza ukaona ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini wacha nikwambie neno hili ambalo ninazungumza ya kwamba kitu ambacho unatakiwa ili uweze kukaa kwenye neno, uweze kulijua, uweze kulifahamu jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Jambo la kwanza, lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, lazima uliamini neno la Mungu. Jambo la tatu, lazima kulitafakari neno la Mungu. Jambo la nne, lazima kulisoma neno la Mungu. Jambo la tano, lazima kuliishi neno la Mungu. Jambo la sita, lazima kuombea nafsi yako. Kuombea nafsi yako. Nitaenda kuzungumza vitu vichache tu kuhusiana na hii, ili uweze kufanikiwa, ili mtu afanikiwe na apate matokeo ya neno la Mungu, kuna mambo lazima ayafanye kama nilivyotangulia kusema. Jambo la kwanza, lazima uamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake yeye ni neno, maana yake atatoa matokeo kwa sababu yeye ataishi, atakuwa ndani yako unapomwamini. Maana yake Yesu, Biblia inasema mimi na Baba tutakaa ndani yenu, tutakuwa pamoja nanyi. Maana yake utaanza kuona matokeo ya kimungu ndani yako, utaanza kuona maisha yako yakibadilika. Kwa sababu gani? Umemwamini. Kwa sababu gani? Umekubali kumwamini. Jambo la kwanza nimesema ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, lazima uliamini neno la Mungu. Nitaenda kuongea mambo machache, mambo mawili au matatu kutokana na tutakavyokuwa tukiendelea. Jambo ambalo nitaenda kuongea muda huu, nitaenda kuongea kwa habari ya kuombea nafsi yako. Hili ni eneo nyeti sana ambalo mtu akiweza kukaa akaombea nafsi yake, nafsi yako ikawa iko vizuri, ikawa iko vizuri kabisa. Nataka nikwambie kwamba utafanikiwa katika neno la Mungu, utapata matokeo, utapata matokeo, utapata matokeo, utafanikiwa, utafanikiwa. Twende kwenye kitabu kile cha Yoshua ili mtu aweze kufanikiwa. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari ule wa 8. Kitabu cha Yoshua, kimbia na mimi, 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 mtu wa Mungu. Kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, ile sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Biblia inasema, Biblia inaniambia, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali watafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayapenda maneno haya maana yananifurahisha sana. Biblia inasema ndipo utakapofanikiwa njia zako. Ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kama sawa, lakini mwisho wake ni mbaya. Ili mtu aweze kufanikiwa katika neno, ili mtu aweze kufanikiwa katika neno, inahitaji kuiombea nafsi yako. Nafsi yako unaiombea. Kwa nini nafsi yako unaiombea? Sikiliza nikwambie, nafsi ni nini kwanza? Na kwa nini uiombee nafsi yako kuhusiana na hili somo ambalo tunajifunza muda huu? Sikiliza, nafsi ya mwanadamu tunasema kuna vitu ambavyo imevibeba ndani yake. Kuna ufahamu ndani yake, kuna maarifa ndani yake, kuna uelewa ndani yake, kuna hisia ndani yake, kuna fikra ndani yake, na mambo mengi sana ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Ndio tunayoita ni nafsi, tunayoita ni nafsi. Nafsi yako ikiwa iko vizuri, nafsi yako ikiwa iko safi, nafsi yako ikiwa imetakaswa, imetakaswa vizuri, uwatakase kwa neno na neno lako ndio kweli, uwatakase kwa kweli na neno lako ndio kweli. Nafsi yako ikitakaswa ikawa safi, nataka nikwambie neno la Mungu lina uwezo wa kuishi na kukupa matokeo. Lakini nafsi yako ikiwa haijatakaswa, imejaa vitu ambavyo havifai ndani yake, nataka nikwambie hakika hakika hutapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ninazungumza na wewe kuiombea nafsi yako. Nafsi yako ina kitu kinachoitwa kumbukumbu au akili zinazotunza vitu. Na neno la Mungu, Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi 119 na mstari wa 11, inasema 119 na ule mstari wa 11, nimeliweka neno la Mungu ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini huyu mtumishi wa Mungu aliandika kitabu cha Zaburi, Daudi, anasema nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi? Aliliweka neno la Mungu wapi na aliliweka sehemu gani? Nafsi yako ikiwa iko vizuri, imekaa.